Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
E bwana, hii ni Samio Love TV, langu jina Cosma Constantino kutoka hapa Samio Love TV. Leo ni siku ya Jumatatu, mwanzo wa wiki kabisa. Wana Simba, mashabiki kindakindaki, baada ya kutoka kule kutwaa kikombe kile cha Muungano. Sasa safari yao mashabiki wao ni kuelekea kule Ruangwa, mchezo utapigwa kule dhidi ya Namungo. Niko na K Mziwanda hapa, tuambie mawili matatu kuhusiana na safari yao hii, lakini pia kubwa zaidi, kocha Benchika hayupo tena, kikosi kinakwenda kule kikiwa chini ya kocha Mgunda. K Mziwanda, mambo vipi?
Safi, mambo?
Poa, kwema.
Kwema?
Mzima.
Mungu ni mwema.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah.
Maisha yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ili mradi tunapumua, hilo ndo la msingi. Mengine yanazungumzika tu.
Haijaisha mpaka ishe.
Yes. Unataka niongelee nini?
Ndio nakwambia hii haijaisha mpaka ishe, na kuona tayari uko hapa Magomeni kuelekea Ruangwa.
Ni kweli. Mapambano yanaendelea na watu wanasema ukipenda kitu unachokipenda ndio ambacho kinakuumiza, kinachokupa furaha ndicho ambacho kinakuumiza. Tumekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri kwenye timu yetu, lakini hiyo haimaanishi kwamba tuiache wenyewe wachezaji. Utakuwa sio mwana Simba. Mwana Simba anaipenda timu, mshabiki wa mpira anapenda kitu kutoka kwenye moyo. Alafu kuna mashabiki wa matokeo ambao wao wanataka kupata furaha. Lakini pia kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Hao ndio vijana wa Magomeni. Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana baina ya viongozi na sisi mashabiki na wanachama. Mashabiki na wanachama tuna haki ya kulaumu uongozi, tuna haki ya kutupia lawama uongozi, tuna haki ya kutoa maoni yetu juu ya uongozi ulioko madarakani. Lengo ni kujenga, lengo ni jema kwa ajili ya kutengeneza Simba njema, lengo ni zuri, lengo ni kwamba kila mmoja ambaye anaisemea hii Simba kwa namna moja ama nyingine, lengo lake sio kuiua Simba. Hakuna mwenye chuki, tuna rekodi brother. Hakuna mwenye chuki na Simba Sports. Kila mtu ana mapenzi ya dhati na timu, na ndio maana unavyoona timu inapofanya vibaya ama inapokuwa na mwendelezo ambao sio mzuri, kila mwana Simba anajaribu kupaza sauti kwa upande wake. Kwa hiyo ukiona mashabiki wanaongea moja kwa moja kama wanaulenga uongozi moja kwa moja, mimi binafsi ukiniambia chagua kati ya uongozi na wachezaji, nani utamlaumu ama nani upo kipaumbele kutoa maoni yako, maoni yao juu yao, mimi nitasema viongozi. Kwa nini viongozi? Kwa sababu wao ndio mihimili wa timu. Sisi mashabiki, wachezaji ni matawi, shina la mti ni wao viongozi. Sisi tunawalaumu, tunatoa maoni yetu juu yao, tunazungumza kile ambacho tunakiona. Leo hii Simba yetu ikifanya vizuri, tutawasifu wao kwa usajili bora, tutawasifu wao kwa namna ambavyo wamefanya, lakini pia tutapeleka sifa kwa wachezaji wetu. Sisi kama mashabiki, kusema ukweli, msimu huu hatudaiwi na timu yetu. Tumefanya kila ambacho, na bado unaona kama sasa hivi tunaanza safari kuelekea Ruangwa, licha ya kuwa na mwendelezo ambao sio mzuri hususan kwenye ligi. Yes, juzi tumetoka Zanzibar, tumekwenda kwenye mashindano ya nchi mbili. Ukichukua ligi ya ndani unajulikana hapa Tanzania. Ukichukua kombe la Muungano maana yake unajulikana Zanzibar na Tanzania, ndio maana ya kombe la Muungano. Na nimesikia maneno mengi pia wanazungumza yo kombe sijui la nini, kombe la nini. Hili kombe ambalo wanalidharau ndio kombe ambalo walilipeleka mahakamani kushtaki. Walienda kushtaki na mpaka leo kesi yao nendeni mkawaulize ilifikia wapi. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tupo kwa ajili ya kuisupport timu, tupo kwa ajili ya kupambana. Lakini kuonekana kwetu kwenye kila timu inapokwenda, hii haimaanishi kwamba ya kuacha kutoa maoni yetu. Tutatoa maoni yetu pale ambapo tunaona hapa hapako sawa, hapa kunatakiwa hivi. Ni maoni na ni jukumu langu kama mshabiki na ni haki yangu, na ninapotoa maoni yangu viongozi wanapaswa kunisikiliza na wanapaswa kunijibu. Umenielewa? Na kila mwana Simba anatoa maoni yake anapaswa kusikiliza, kwa sababu lengo ni kutengeneza Simba moja. Sisi ni nguvu moja. Kwa hiyo kila mtu anatoa maoni yake ana malengo mazuri tu na Simba Sports, ana malengo mazuri na uongozi uliko madarakani. Ukiona watu wanakukosoa, ukiona unafanya kitu bila kukosolewa, jiulize unakosea wapi. Ukiona unakosolewa, ujue una uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo viongozi wetu wasikatae kukosolewa, wakubali, wayapokee maoni, wayafanyie kazi. Wana Simba wamechoka misimu mitatu mfululizo. Mbona tungekuwa na misimu mitatu mfululizo, lakini nasema hapa boli tumepiga. Ile ni mistake tu, ni matokeo. Lakini tunaona timu yetu ambavyo inacheza, na ndio maana unaona maneno yamekuwa mengi sana. Huu wimbo unaoimbwa na wana Simba, viongozi wausikie, waufanyie kazi. Wana Simba wanawaamini. Mpaka leo wanadiriki kuwatoa imani kwamba uongozi ulioko madarakani haufai ni kutokana na mwenendo wa timu. Lakini kama ambavyo watachukua haya mawazo na kuwafanyia kazi, Basi heshima yao itarudi. Mimi binafsi sio mnafiki. Ukizingua tutazinguana, ukinyosha maelezo tutanyosha maelezo. Yaani ukiwa uko hivi, mimi nipo hivyo, hakuna mdigo chawa. Yaani nchi hii tafuta, hakuna mdigo chawa, mimi nakwambia.
Kwa hiyo maneno watu waachane, tuachane na.
Binafsi hakuna mdigo chawa. Yaani machawa wanatokaga huko sijui Kigoma wapi wapi ndio machawa. Hakuna. Yaani huwezi kukuta sisi wenyewe mamwinyi. Yaani sisi wadigo mamwinyi tunataka tusujudiwe alafu mimi nikamsujudie mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuungane wana Simba, tutengeneze Simba moja. Ya, tutengeneze Simba moja kwa lengo zuri. Mwalimu ameondoka na ameondoka kwa sababu binafsi zilizokuwa nje ya uwezo wake, na umemsikia pia. Kitu cha kwanza ni mtu wake wa karibu sana kuugua, lakini pia yeye ni mwalimu ambaye alikuja na malengo ya kuja kuifikisha Simba kwenye hatua nusu finali klabu bingwa. Hilo limeshindikana, na ule ndio uungwana. Ukiona umepewa majukumu umeshindwa kuyatimiza, basi mwalimu ameona jambo la uungwana ni mimi kuachia ngazi na kwenda, kwa sababu nimeshindwa kutimiza malengo. Yes, lakini kubwa zaidi tunaelekea mwisho wa msimu, tumebakisha mechi takribani 9. Lai kwa wana Simba, wanachotaka viongozi, wanachotaka mashabiki. Shabiki leo sisi hatulipwi mshahara, hatuna faida yoyote ambayo tunaipata. Sisi kama mashabiki, kitu ambacho tunataka ni furaha, ni matokeo ya timu yetu. Hicho ambacho ndio tunahitaji. Hicho ndio ambacho wanasimba wengi wanapiga makelele. Shabiki hana gharama, huwezi kumlipa mshabiki mshahara. Mshahara wa shabiki ni kuona timu yake inapata matokeo mazuri, ni furaha. Alafu ubaya hizi timu bwana, tukishapenda hauna namna, utaumia leo, kesho utarudi pale pale. Yaani kama kuku. Kuku unamwekea mtama hapa, unampiga hapo, akienda akirudi hivi, anarudi tena hapo hapo ambako amepigwa. Huo ndio ushabiki wa mpira. Yaani hata ufanyaje huwezi kusema eti mimi nahama. Ni uongo, yaani hakuna.
Wanaohama.
Hamna mtu anahama timu, hakuna. Hakuna. Labda kama wewe mtu hajapenda hiyo timu. Lakini sisi ambao tunapenda tunaitwa wafia timu. Yes, mpaka sasa hivi tuna majina mengi mengi, mashabiki wenye mvuto, machawa, sijui makunguni, sijui na nini. Hayo yote sio kama wana Simba wenzetu hawatupendi. No, wanatupenda, lakini wanaona sisi ndio tuko front. Sisi ndio ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuonekana kwenye vioo ambao tunaweza tukazungumza na viongozi wakasikia kwa haraka. Tofauti na Mwajuma Ndala Ndefu aloko huko Buza, ni tofauti na K Mziwanda. Kwamba Mwajuma ataongea ni sawa, lakini akiongea K Mziwanda itakuwa ni rahisi kufikia uongozi. Na ndio maana mara nyingi tumekuwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu kupaza sauti zetu, tunajaribu kuzungumza, lakini bado tu wana Simba wanatuona, wanamuona K Mziwanda ni mbaya. Na hiyo sio kwamba ndio maana yao, no, ni kutokana na hali ya timu yetu inavyokwenda. Yes, mimi naamini Simba ikirudi kwa ubora wake, Simba ikisajili wachezaji wa maana, Simba ikimleta mwalimu wa maana, Simba ikileta fitness coach wa maana, Simba ikileta mwalimu mzuri wa magolikipa, hakuna mshabiki yoyote mwingine wa Simba akimwona K Mziwanda atamuita chawa. Kwa tunaitwa machawa sasa hivi kwa sababu tunaonekana labda kwa upande mwingine tunawatetea viongozi. Mimi siwezi kumtetea kiongozi. Mimi siwezi kukaa kimya. Mimi napenda kuongea. Ili niwe sawa lazima niongee. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi kama naona uongozi wangu kuna namna ambavyo umekwenda sio vizuri, mimi nitaongea. Kama wewe ni mpenzi wa peji yangu unafuatilia, unaweza ukaona. Yaani mimi siwezi kwa kweli siwezi. Yes. Kwa hiyo swala la mwalimu kuondoka lilikuwa sio swala geni kwangu. To me nilikuwa najua muda, Yes, kwamba ataondoka, na nilitoa taarifa siku 3 before kwamba wana Msimbazi wawe attention, lolote linaweza likatokea kwa mwalimu.
Unajua muda wote.
Na Mungu sio Juma, maandiko yametimia jana. Barua imetoka kwa nia njema, pande zote mbili zimekubaliana. Ni jukumu sasa la viongozi kurudi chini, kukaa. Tumeshakosea misimu mitatu. Tumeshakosea misimu mitatu. Kelele zimekuwa nyingi. Wakae, mimi nawaamini katika viongozi katika nchi hii kwenye mpira. Simba ndo ana viongozi imara na ndo magwiji wa mpira huu. Sijui unanielewa? Watu najiuliza misimu minne nani alikuwa anasajili? Tunarudi, ndio maana watu wakikaa wanamkumbuka Hans Poppe. Ah, yule Hans Poppe, marehemu Hans Poppe alikuwa ndo kiongozi bora. Lakini Hans Poppe hakuweza peke yake. Aliweza na akiwa na hao akina Salim, aliweza akiwa na hao akina Mangungu. Sijui unanielewa? Leo hii wana Simba wanalilia mwenyekiti wao atoke madarakani. Hawana makosa, wako sawa kusema kwamba mwenyekiti atoke madarakani. Kwa nini? Kwa sababu unapopewa dhamana ya kufikisha jambo fulani ukawa hukulifikisha, ni kama kocha amepewa dhamana ya kufikisha Simba nusu finali, hakuifikisha. Alichokifanya yeye ni kujiondoa mwenyewe, lakini pia sababu kubwa ni mtu wake wa karibu kuwa mgonjwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba tumeshakosea misimu mitatu inatosha. Sisi tunawaamini viongozi wetu, kama watarudi kwenye Rudi kwenye ile misimu minne mfululizo, warudi kwenye ile misimu minne mfululizo, waangalie tulisajili vipi, tulichukuaje ubingwa. Wanaweza. Nini ambacho kinaisumbua? Ni Simba haina hela, ni uongozi mbovu, ni timu hatuna, nini ambacho kinaisumbua? Ni wao. Sasa sisi tunatimiza majukumu yetu, na ndio maana unaona ilipo Simba sisi tupo, tunatimiza majukumu yetu, na wao watimize majukumu yao. Msimu 2024 25 Simba inatakiwa ingia hatua nusu finali. Wamenikosesha ndoa hivi hivi, mimi naona kitu ambacho mimi kinaniuma. Sijui unanielewa?
Uliniahidi?
Naumia mpaka kesho kwa sababu nimekosa ndoa. Ndoa yangu ilikuwa mimi Simba ikitinga nusu finali mimi naolewa. Nimeshindwa. Vijana Benchika wamenikosesha ndoa na roho yangu inaniuma. Kwa hiyo basi msimu ujao tunamalizia ligi, tumebakisha mechi 9. Viongozi warudi mezani. Wamekosea na hilo ni kweli, wala halina kuficha ficha. Warudi mezani, wailete Simba ile ya misimu minne. Inawezekana. Sio, umeelewa? Mwekezaji atoe hela pale bwana Mudi.
Lakini anasema anatoa.
Sasa kama anatoa mbona watu wanu usajili wa maana?
Anasema yeye anasikiliza bwana, bajeti yetu ni hii, anawapatia.
Sasa yeye mwenyewe safari hii angalie. Tumeshindwa kutimiza malengo yetu yote. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tajiri yetu yeye anaweza. Umeelewa? Mimi naamini Mo yule ni tajiri namba 5 Afrika, kijana mdogo. Mimi naamini Mo anaweza kumsajili mchezaji yoyote kama ataamua. Bwana Mudi, bwana Muhammad, wewe unaweza. Unaweza kama ukiamua, na kama ndani ya Simba kutakuwa na ushirikiano. Mimi naamini mtu ambaye anaibomoa Simba atoki nje. Waharibifu wa Simba hii ni wana Simba wenyewe. Kwa hiyo kama kuna makundi yoyote, viongozi wakae chini, watulize wenge, warudi kwenye ule umoja wetu. Sisi huku tunaumia. Mimi kwa ukweli mpaka sasa hivi na majina karibia 100 na nimeridhika nayo.
Chawa.
Kwa sababu naamini Yes, kwa sababu naamini Simba itakuja kufanya vizuri tu.
mwenye mvuto.
Tutapigiwa makofi, tutaambiwa yes, mtu fulani ni shabiki anaipambania Simba. Leo tunatukanwa, thamani zetu zinashushwa, haijalishi kwa namna ambavyo tunaipambania hii club. Hatuna hata 100 tunapewa. Atokee hapa kiongozi aseme hivi, K Mziwanda anampa hela, mimi hapa. Atokee. Sijui unaelewa. Hakuna hata mtu anapewa hata shilingi 100. Ila mashabiki wenzetu wanatuona sisi tunapewa hela, wanatuona sisi hapa tunalipiwa sijui usafiri. Hakuna mtu anayepewa hata 100. Watu wanasafiri waenda Ruangwa, wanasafiri kwa fedha zao. Tunaenda tunaifikia hotelini tunakaa kwa fedha zetu. Sisi tumeenda Zanzibar. Wewe unafikiri Zanzibar hoteli kukaa shilingi ngapi? Yaani sikiliza, ukienda Zanzibar hoteli za dau unalala siku hizi siku 3. Zanzibar ni siku moja, 70,000 mpaka 75,000 hoteli. Mtu anatoa fedha yake. Hatuna kazi za maana. Sio, umenielewa? Tunapambana, ni vile tu tunapenda, hatuna namna. Wengine hatuna starehe nyingine, starehe yetu ni mpira. Kwa hiyo cha msingi viongozi warudi mezani, warekebishe makosa yao, wanayo nafasi, kuteleza sio kuanguka. Mtu angalii wapi ameteleza, angalii wapi amedondoka. Anaangalia wapi kipi kimemfanya mpaka akadondoka. Tunarekebisha, safari inaendelea. Wao wanaweza. Rudini mezani wazee. Yaani sasa hivi wao wanapaswa kutusikiliza sisi. Sio sisi watusikilize, wanapaswa kutusikiliza sisi kwamba kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo warudi mezani wasajili.
Kwa hiyo tumalize na hii K Mziwanda. Kwa hiyo kikosi cha Simba tutegemee sasa msimu ujao kinarudi upya, sio kile tena.
Nafikiri mabadiliko yatafanyika makubwa na wana Simba wawe hivyo. Kuna wachezaji vipenzi vyao wataondoka Simba, wanabidi wakubali. Kama tunahitaji changes, kama tunahitaji mabadiliko, lazima wakubali kwamba imefika wakati wametutumikia, tunawapenda, tunawaheshimu, wametufanya kwa namna moja ama nyingine, tumefurahi, tumeumia, hivyo kila kitu. Lakini inapofika wakati mtu anataka kuondoka, basi tumwache aende. Kwa hiyo watu wajiandae kisaikolojia. Kuna wachezaji ni vipenzi vyao, wataondoka Simba, watakuja wengine. Hii timu ni kama daladala, ukishuka mwingine anapanda. Lengo na dhumuni ni kwamba sisi tunataka tufikie malengo. Wafanye namna mimi mwakani niolewe jamani. Wewe uogopi?
Ufike nusu finali klabu.
Wewe uogopi mpaka leo sijaolewa?
Kwa nini una umri gani?
Miaka 25.
25 K Mziwanda.
Mdogo.
Mdogo bana.
Ila nataka ndoa.
28. Sasa ukiona ndoa K Mziwanda tutakuona huku tena uwanjani.
Nitakuja wewe mwanaume wangu si nitampata huko uwanjani.
Okay.
Eh, atakuwa chizi soka kama mimi.
Okay, kila la heri.
Asante sana. Mnataka mniue?
Eh bwana, huyu ni K Mziwanda, nilikuwa nikipiga naye story mbili tatu kuhusiana na soka kiujumla. Anaelekea kule Ruangwa, mchezo utaenda kupigwa pale dimbani dhidi ya Namungo. Tunafahamu mbungi dhidi ya Namungo inakuwa si ndogo. Langu jina Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni official Samson. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.